Siangalii sana matokeo ya kiuchumi, naangalia kwanza na Kristo kwanza. Haleluya. Sema amen, amen. Maneno utakayopokea kwenye semina hii yatakupeleka mbali. Kwa hiyo ukienda kwenye Mithali utakuta kwamba mambo mengine ya Mungu, pamoja na kwamba watu hawayaelewi sana, lakini hata ile sauti ya kusikika katika ulimwengu wa roho kuhusu mambo ambayo Mungu anazungumza, ukiwepo kwenye hilo eneo, amen, ukiwepo tu kwenye ile atmosphere, neno la Mungu linatamkwa, lile neno linaweza likakuficha siku za maisha yako zilizo mbele yako. Sio tu kwa sababu kuna mahitaji fulani kwa ajili ya kuombewa, lakini kuna umuhimu. Maneno ya Mungu ni roho, kwa hiyo yanapotamkika katika ulimwengu wa roho yanaangukiaga kwa mtu yoyote aliyoko pale, yatatembea na yeye. Ni kama mvua ikinyesha. Mvua ikinyesha, ukijificha ndani ya nyumba haitakuloanisha, lakini ukitokeza tu nje utaloa tu. Amen. Sasa ile hali ya kuloa itajulikana na kila mtu, huyu amenyeshewa na mvua. Na ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo kinachoenda kumwagwa juu ya watu kitakuloanisha tu. Sema amen, amen. Unajua tuna tabia kibinadamu kwamba tunataka Mungu atutendee, Mungu anifanyie. Hilo mimi nalionaga ni jambo dogo sana. Na hilo sio kusudi la Kristo aje afe. Kusudi la Kristo ni kuunganika na Mungu. Amen. To have fellowship with him. Ni ile kuwa pamoja naye. Haya mambo ya uchumi na mambo mengine mimi nahesabu kwamba ni mambo madogo sana. Yanajitengenezaga kama tukiwa ndani pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So nije kanisani nipokee alafu niende. Lazima uwe kwenye eneo la baraka siku zote. Kwa hiyo uchumi utajitengeneza mle mle ndani kwenye atmosphere ile, kwenye ule ule uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen, amen. Sema amen. Wewe uliyekuja jipigie makofi. Jipigie wewe mwenyewe makofi. Na ninaweza kukwambia tu, andika tu tarehe hii. Maneno ninayoongea haya kabla sijasoma neno, utakuja kuyaona katika maisha yako. Mimi maisha yangu yote, sijui ni mimi peke yangu, lakini maisha yangu yote nimebarikiwa na ndugu kutoka Kenya. Wao wamekuja hapa, wametoka mbali, si kwa sababu tu ni holiday, lakini wameona wakae wasikilize neno.
Amen.
Warudi Kenya wamepokea kitu. Sasa watu wa namna hiyo wakija kubarikiwa, watu wengine wanaweza kusema alienda Tanzania, labda alienda kuchukua uchawi. Kumbe sio uchawi, ni mtu amekaa katika uwepo wa Mungu, anaenda na ile nguvu ya Mungu katika eneo la maisha yake. Na Jehova anaenda kutokea katika maisha yake, kufanya mambo ambayo hata kufikiria wala kuyaomba yanaenda kulipuka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen, amen. Kwa hiyo sio vibaya kama tukikaa katika atmosphere namna hii. Ninaenda kuzungumza maneno machache yanayohusiana na nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Kama ni mtu unayeandika unaandika, lakini naenda kuzungumza maneno yanayozungumza nguvu ya neno. Nikisema nguvu ya neno, ninamaanisha mambo mengi kidogo. Ninazungumza neno lililoandikwa, neno nililosikia, neno nililoliamini, neno nililolisema. Kwa hiyo lina process, lina eneo la kupitiwa ili kujifunza.
Neno lililoandikwa, sema amen. Sema amen. Likiwa halijaandikwa halina faida na sisi. Kwa hiyo lazima litoke kwenye msingi wa lililoandikwa. Hata kama Mungu anaongea na watu kwa njia nyingi, lakini hata kama ataongea na nani, hawezi akapinga neno lake lililoandikwa. Amen. Yaani hata kama nitaona maono na nikawaeleza malaika amenitokea akasema na mimi, yule malaika hawezi kulipinga hili neno. Kwa hiyo sharti huyo malaika atii hili neno. Hata Roho Mtakatifu Yesu anasema atakapokuja huyo Roho hata sema yaliyo yake, bali atachukua yale yaliyo yangu niliyowaambia na kuwapasheni au na kuwakumbusheni. Kwa hiyo hata yule Roho Mtakatifu mwenyewe, amen, hawezi kupinga neno, hawezi kabisa. Kwa hiyo sharti msingi wa kwanza uwe andiko. Amen. Yaani hiyo itatusaidia sana, itatusaidia mno. Maono na ndoto zetu na ufunuo, kama hauna neno lililoandikwa lenye msingi kutuongoza, likaja tu jambo likatoka nje ya akili zangu nikaita ni Mungu, alafu linapingana na neno, hilo neno halitaweza kutusaidia. Kwa mfano, Luka sura ya 4. Luka Mtakatifu sura ya 4. Tuweke msingi hapa. Tuweke msingi kwenye hilo neno. Mstari wa 4. Luka 4 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Inasema Yesu akajibu, imeandikwa. Yaani lazima iende kwenye eneo imeandikwa. Sema amen, amen. Sema amen. Kwa hiyo msingi wako, msingi wangu wa jambo lolote, anything tungekitamani kitu fulani Mungu atufanyie, ndugu yangu, lazima twende kwenye neno. Limeandikwa? Yes. Likishakuwa limeandikwa tu, hapo ndo mahali tuweke msingi, tuseme hapo tuna sababu ya kupazungumza, pa kujifunza na kuweza kuamini. Sema amen. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaongea, anasema imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Unasikia hiyo lugha? Sema amina. Sema tena amen. Sijui kwa nini Yesu anasema hataishi. Hebu fikiria lugha ya kwamba hataishi. Sio mimi naongea, ni Yesu anayeongea. Haleluya. Nani asipenda kuishi? Amen. Tuna majukumu, tuna mambo mengi, na pia tuna kile kiasilia cha kupenda vitu vizuri. Hujafika umri wa miaka 100 bado. Amen. Unatamani uvae vizuri. Mamangu nikimpa kitu kizuri, nikimpa hiki kizuri, hata chakula kizuri sasa. Achana na hiyo. Mimi nitengeneze tu chai ya maziwa au chai ya rangi nitakanayo. Haitoshi mama, kula na hii na nampa na mkate na jamu na ninataka. Sasa hebu jiangalie, bado una haki ya kuishi. Unapenda kuishi. Unatamani uone siku nyingine nyingi tu. Amen. Nilikuwa naongea na baba yangu nikamwambia, sasa mke wako alishaondoka. Vipi? Akaniambia, mimi sitaki kuondoka haraka. Nikamwona okay. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani kuishi. Yaani unavyoniona hivi, wewe nitapigana, nitahakikisha naishi. Lakini nitaishije? Ni mbinu gani ya kunipa kesho niishi? Yote. Haleluya. Nitawezaje kukizuia kifo niishi kesho? Natamani. Geukia mwenzako mwambie, wewe unaonaje? Kuna mtu anatamani kuondoka mapema hapa? Hamna, hata kama una shida ya umaskini mkubwa.
Kuambia unakufa unakataa, unaenda kukemea kwa jina la Yesu. Sasa ili tuishi, anasema Yesu, mtu hataishi kwa mkate. Amen. Andiko linalosema lingine linasema bali kwa kila neno. Amen. Bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ikishafika kama lazima iwe ni lazima ni kwenye neno ndio niweze kusurvive, niweze kuishi. Sasa kwenye kuishi jamani, kuna vitu sio tu kwa sababu nataka kuwa hai, lakini kuna mambo, na hayo mambo ndiyo yanayokupa wewe kicheko cha kuishi, furaha ya kuishi. Unaona hakuna majuto kwenye maisha yako, hakuna huzuni, hakuna jambo la kuninyang'anya amani yangu wakati naishi. Kwa mfano, kila mmoja hapa anapenda kula, anapenda kuvaa, anapenda kulala vizuri, anapenda awe na kazi nzuri, awe na mapato mazuri. Haya mambo yamejengwa ili kuishi, yamejengwa kwenye neno. Tunaelewana? Yamejengwa kwenye nini? Neno ndiye anayetupa mambo ambayo katika hayo tunaishi. Hilo neno tusipolijua, hayo mambo tunayotaka kuwa na afya, tutatoa wapi afya? Tunatamani kuwa na mafanikio, tutatoa wapi mafanikio? Tunahitaji kuwa na ndoa nzuri, tutapata wapi? Sasa vitu kama hivyo inabidi basi tuwe waangalifu, tuanze kukaa karibu na maandiko, tupate msingi, tupate njia iliyo rahisi, iliyo nyepesi, ambayo haina maumivu, haina huzuni, haina majuto ndani. Mimi sihitaji pesa za kwenda kumtoa mtoto wangu kafara, alafu kila siku namuona nyuma ya mlango kijana wangu au msichana wangu mzuri, alafu naambiwa yule baba ametajirika, lakini amemtoa mtoto kafara. Kuna raha hapo kweli? Haiwezekani. Hamna raha. Haina raha kabisa maisha aina hiyo. Haleluya. Haina raha, haina furaha kabisa. Lakini nikiwa katika neno na nimepata kujua ndani ya neno, nimejua siri ndani ya neno, nimejua mambo ya Mungu ndani ya neno. Na Yesu amekuja ametutamkia hata kwa Baba, akamwambia Baba, nashukuru kwa kuwa umeona vema kuwafunulia watoto wadogo siri. Amen. Hebu angalia hiyo kwenye Mathayo. Mathayo 11. Umeona vyema kuwafunulia hizi siri. Bwana Yesu asifiwe. 11 mstari wa 25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Neno lake. Amen. Kufunuliwa ni hatua ya pili, kujua mambo yaliyoko kwenye andiko, na Roho Mungu anakufunulia. Baba anakufunulia, Yesu anakufunulia. Hawa watatu wana uwezo wa kufungua ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa kwa mfano. Kwa mfano Mathayo 16. Mathayo 16. Haleluya. Sema amen. Mathayo 16. Nianze mstari wa 13. Biblia inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14. Wakasema wanafunzi sasa wameulizwa, huko barabarani, huko mnapopita pita, huko vijiweni, huko masokoni, kwenye maeneo ya makutano ya watu, watu wanamsemaje mwana wa Adamu? Wananisemaje? Yesu anataka kujua. Wanazungumza huko habari zangu, wanasema mimi ni nani? Swali zuri sana. 10 anasema wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wakati huo Yohana ameshakufa.
Wengine Eliya, Eliya naye alishaondokaga duniani. Wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Ni makundi makubwa ya watu wanamsema Yesu, wanamtamka, lakini wanamweka katika kundi la manabii wa zamani. Wengine wanasema hata yeye ni nabii. Hawakumnena vibaya. Amen. Hawakumsema vibaya. Hii ni lugha nzuri. Naweza kusema lugha nzuri. Kwa nini? Kwa sababu msingi waliopewa Wayahudi, kila anayekuja na anaweza kumsikia Mungu na akatoa habari na zile habari zikatokea, walimheshimu kama nabii. Kwa hiyo waliamini hakuna aliye mkuu kama nabii katika dunia, maana ndiye pekee anaweza kutuletea habari kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo walimuona Yesu katika fungu la manabii. Hawakukosea sana, lakini hawakuwa na ufunuo. Haleluya. Mstari unaofuata anasema hivi, akawaambia, mstari wa 15, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Niye mmeshasikia watu wanasema, sasa ninyi je, mnanenaje? Biblia inasema Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuweka neno nabii pale. Amen. Lakini akatamka jibu tofauti kabisa. Na Yesu akamjibu, mstari wa 17, akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo hatua ya pili kumjua Yesu ilikuwa ni ufunuo, lakini ililetwa na Baba. Na ile hali ya kufunuliwa ikatamkiwa neno heri wewe. Hiyo lugha heri ni kusema umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema katika waliobarikiwa wewe umebarikiwa, kumaanisha katika eneo la kupokea kutoka kwa Baba kuhusu nini, tofauti na wengine wanaopitia kwenye masomo ya shule, wanafundishwa na hekima za wanadamu, lakini hili sasa Baba amekufunulia. Amen. Sasa katika hilo Yesu akamwambia, heri wewe Simeon Bar-yona, maana mwili na damu haukukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. It was very good word. Mimi naitwa heri. Wengine hawapewi heri. Mimi kwa nini? Kanifunulia mimi. Amen. Sema amen, amen. Sasa ile heri inaenda kutembea katika picha nyingine, inasema mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo umeshapata ufunuo, unamjua Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na Yesu anasema juu ya hilo neno nitaweza kujenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Anazungumzia hatua baada ya kuishi kutoka katika neno, unaishi sasa na milango ya kuzimu haina nguvu ya kukushinda. Milango ya kuzimu ni eneo lenye sosi ya mabaya, ndio chimbuko la kila kitu kinachokukwamisha mwanadamu, sio tu kumfikia Mungu, lakini katika hatua ya mambo ambayo unataka kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo ambalo unatamani ningelifikia hapa, milango ya kuzimu inatafuta kufika hapo ikuzuie usiingie hapo. Natamani ningeweza kufanikiwa kufanya 1, 2, 3, milango ya kuzimu ikishagundua una mpango huo, milango inakwenda kutengeneza jeshi, linasimama na wewe, linazuia usifanikiwe. Yesu anasema milango hiyo ya kuzimu, majeshi hayo ya kipepo, nguvu hizo za kichawi, aina zote za nguvu za giza hazitaweza kukushinda. Lakini ni hatua ilianza na maandiko, mtu hataishi kwa mkate tu, sema amen, amen, ila kwa kila neno lilotoka kinywa cha Mungu. Sasa lile neno lile ambalo sasa nimeliona andiko, kumbe Yesu Kristo lilikuwa kwenye Agano la Kale. Amen. Likaletwa habari zake na malaika, mwanamke akapokea mimba akazaa, Kumbe anayezaliwa ndio Kristo, ndio Masia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio mwana wa Mungu. Sasa akili pia haiwezi kukubali huyu ni Kristo, kwa sababu Wayahudi hawakufundishwa katika viwango vya kumtambua Yesu kiwango hicho. Lakini alipopata ufunuo Petro akaandikiwa neno. Na kuwa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Hilo ni neno lenye kumpeleka mtu kwenye hatua. Linapoandikwa neno lolote, lolote ni jambo ambalo liko katika process ambayo unataka litokee, unataka lifanyike, unataka lionekane, liweze kufanya kazi, liweze kuwasaidia watu. Lolote litakalokuwa katika namna yoyote unataka wewe, linakuja katika hatua. Nataka kujenga, Bwana Yesu nataka nijenge. Sasa unapotaka kwenda kuingia kwenye eneo la kujenga, unapotaka kwenda kuingia kwenye eneo la kuwa na nyumba. Jamani, hakuna kitu kizuri kwa binadamu kama nyumba. Tuongee tu ukweli, mimi na wewe ni binadamu, maisha ni nyumba. Amen. Kwa hiyo inakuwa ni kama haja, inakuwa kama ni njaa ya kila mtu. Akishakomaa anasema mimi natamani niwe na nyumba yangu, lazima nijenge. Sasa ikishafika kwenye hilo eneo, sio eneo la kibinadamu, ni eneo la kimungu. Amen. Sio eneo la kwamba ni akili zako tu, lakini ni eneo la kimungu. Kwa hiyo kama lina sehemu ya uungu, basi lazima lina maandiko. Lazima lina nini? Lina maandiko. Lazima niende nikatafute msingi kwenye hilo neno nipate eneo la kujenga. Sijui kama lugha yangu inaeleweka. Naongea vizuri? Ninaeleweka kidogo, maana naweza nikawa naongea mtu mwingine anatafuta aombe Mungu ampe, lakini hana andiko, hana msingi. Maana hata maombi, ndugu zangu, maombi lazima yatoke kwenye neno, hayatoki kwenye mahitaji. Maombi always yanatoka kwenye neno. Msingi wa neno, msingi wa maombi ni neno. Ukisoma Yohana 15 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni neno lolote. Anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Kama hakuna neno, utaomba utapewa wapi? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Amina.
Sawa sawa kanisa. Kwa hiyo mtu hataishi kwa mkate, ataishi kwa neno. Sasa ile neno kuishi ni kupitia eneo fulani. Ile kuishi ni kupitia mahali fulani, na hapo mahali Mungu amepaweka kwenye neno. Na kwenye neno kuishi ni kuna mambo yaliyomo mle ndani. Kwenye hayo mambo yaliyomo mle ndani ya neno kuishi panahitaji msingi wa neno. Na pakiwa panahitaji msingi wa neno, basi tunapopata msingi tunamhitaji atakayetufunulia. Sasa twende Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu sema amen. Nataka nianze Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Nianze mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Hekima ya Mungu katika nini? Siri. Sema amen. Maana sio kila mtu ataelewa, sio kila mtu atajua, lakini tunaipata ile hekima. Ukianza ule mstari wa 4 anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za nguvu na roho, za roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, Yaani tunasema mambo ya Mungu, tunazungumza maneno ya Mungu katika yaliyofunuliwa, yaliyokuwa ni siri, sasa yanafunuliwa. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona. Chukulia hilo neno, mambo ambayo jicho halikuyaona. Kwa hiyo kuna mambo yako mle ndani. Amen. Mambo yako mambo, lakini hatukuweza kuyaona kwenye macho, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, neno lake. Lakini ndani ya neno lake kuna mambo, kuna vitu mle ndani ambayo mwanadamu wa dunia hawezi kuyafahamu, hawezi kuyaelewa, hawezi kuyapokea, anaweza akayapuuza, akayadharau. Lakini Mungu amewaandalia wale wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mstari wa 10 anasema hapo, mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana sasa lazima Roho Mtakatifu atufunulie. Anasema maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno. Kwenye ile neno kuishi, lazima tupate sasa hatua ya pili, Roho mwenyewe atufunulie. Sema amen, amen. Na kwa kufunuliwa maana yake lazima achukue kutoka katika yale yale maneno yaliyonenwa, alafu atufundishe. Amen. Sema amen, amen. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu. Makusudi, hapo neno vizuri sana, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa, tuliokusudiwa kupewa. Amen. Tuliowekewa kama hii ni zawadi yao aliyotukirimia, tumekirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali kwa yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya marohoni. Unatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bali mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana nani afahamuye nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo katika eneo lenye neno, kwenye eneo lenye neno, Baba akamfunulia Petro, tukaona tamko Yesu anasema mwili na damu hakukufunulia bali Baba yangu. Na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Mimi natamani katika hilo eneo, katika ile eneo la milango haitalishinda, niingie hapa. Amen. Jamani, nataka nikae hapo. Yaani sijui, najua niliongea jana kushinda. Yaani nataka nikae kwenye eneo la kushinda. Sio nikae kwenye eneo la kuonewa. Sio niishi maisha ya kukandamizwa kila siku. Na ili niweze kukaa katika eneo lisilokuwa na usumbufu, lazima niingie kwenye eneo la kujua neno. Amen. Lile eneo la kujua ndilo litakalonifungua, litakaloniweka huru. Yohana sura ya 8. Lile eneo la kujua ndio Roho anatufunulia yote. Roho ndiye anayetufunulia, ndiye anayetufundisha. Yohana sura ya 8. Bwana asifiwe. Inawachosha na maandiko mengi. Mna amani? Geukia mwenzako mwambie natamani nijue zaidi. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Hawa ni watu waliomwamini Yesu, oh wonderful. Lakini akawaambiaje? Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Anaendelea tena, mtaifahamu ile kweli. Hapo ni mahali pazuri sana. Tena mtaifahamu ile kweli. Alafu anamalizia, na hiyo kweli itawaweka huru.
Mimi lile eneo la kuwekwa huru ndio haswa mahali napotafuta. Amen. Lile eneo ambalo sitapata kusumbuka, siingii kwenye majaribu, siingii kwenye vita, siingii kwenye kutikiswa. Maana ndugu zangu, tunapohubiri majaribu ni lazima, ni lazima na wewe unayehubiri uingie. Ndivyo ilivyo kanuni ya kiroho, ndivyo ilivyo. Yale yakutokayo ndiyo yatakuhesabia haki na yatakuhukumu, aidha kwa kuambia watu au kwa kutangaza, kwa kuhubiri au kwa kufundisha au kwa kuoropoka ropoka. Maana Yesu anasema hata neno lisilo la maana mtalitolea hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo neno lina nguvu sana kwa namna ambavyo unavyolizungumza, kama utajua madhara yake au utajua faida yake. Neno lina nguvu sana. Na hapa Yesu anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu. Ile eneo la kufahamu ndilo litakalowaweka huru, na lile la kufahamu ndio pale Roho anapohusika, ndio pale Roho anapotufunulia siri za Mungu, pale mahali ambapo kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Lile eneo la kupigwa ni pana, sio eneo fupi ndogo, sio eneo la kwenda Kalvari na mijeledi chwa, sio hilo eneo peke yake. Japo wahubiri sisi tunaliona ni eneo la mijeledi lililopigwa kwenye mgongo wake, lile halitoshelezi uponyaji. Ukienda kwenye vitabu vya Isaya utagundua lile neno la kupigwa lilianzia tumboni, kuzaliwa mpaka kifo, mpaka kaburini. Kwa hiyo sio eneo dogo, ni eneo la kukataliwa, ni eneo la kudharauliwa na kutokuhesabiwa kuwa ni kitu. Lile ni eneo lililokuwa ni baya sana katika maisha ya kimwili aliyopitia Yesu. Sasa na mimi napita kwenye eneo la kukataliwa. Ndugu yangu, kama hujawahi kukataliwa, huwezi kujua shida ya kukataliwa. Halo? Kama hujawahi kupitia eneo la kudharauliwa, huwezi kuelewa maana ya kudharauliwa ni nini. Lakini anayepitia hapo anaona ni afadhali ning'olewa macho, lakini nisidharauliwe, niwe kipofu. Na kipofu anasema ni heri ningekuwa na macho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikidharauliwa ni heri niwe na macho. Amen. Na kwenye hayo maeneo yote Yesu alifanya nini? Alipitia. Sasa kwake yalikuwa yana maumivu sana kuliko unavyomuona katika maisha yako. Unafikiri labda alikuwa anapotembea juu ya bahari ana enjoy. Hapana. Unapomwona anafika mahali amechoka, sio kwa sababu anapenda kuchoka. Jamani, yeye ndiye neno likavaa mwili, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hawezi kuwa Mungu afike mahali achoke afu akafurahi. Ni eneo la kupigwa, na hilo ni eneo analipitia Yesu ili mimi nisilipitie. Kwa hiyo nikifika mahali ambapo ninahitaji kuishi maisha aina fulani, sitamani kudharauliwa, lazima nianze kuangalia ni katika maandiko yapi, kisha Roho Mtakatifu anifundishe. Amen. Anifundishe, anifunulie. Hii ni siri. Watu wenye hekima dunia hii hawaijui hata moja. Lakini wale walio na Roho wa Mungu, hao Roho wa Mungu wafunulia yote, hata na mafumbo na hata mambo ya siri anawafunulia. Sasa natamani niishi kwa neno. Niishi kwa nini? Kwa neno. Na nikiishi kwa neno, nifundishwe lile neno kwenye hatua ya kusikia. Ile hatua ya kusikia nipate ufahamu. Alafu nikianza kuishi kwenye hiyo hatua, baada ya kufahamu, lazima niwe na uwezo wa kulisema kile ninachokisema ninakijua. Kile ambacho kinaujaza moyo wangu nikitoe. Hazina mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Hazina yako ni nini? Neno.
Amina.
Hazina yangu sio fedha na dhahabu na mali. Hazina yangu ni neno. Mahali ambapo nikiona kama giza limetokea, ninalo neno ambalo linaweza likapita katikati ya giza hilo, wala lile giza lisiniumize.
Amina.
Ni hazina kubwa hiyo, ni hazina isiyoisha, isiyofilisika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anawaambia waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka. Kuna mahali tunahitaji kujua kitu. Sema amen, amen. Jamani, maisha uliopewa hapa duniani sio kula na kunywa peke yake. Amen. Sema amen, amen. Lakini ni mwendo wa mahali ambapo pana mazuri ambayo Mungu amekupa makubwa, lakini kuyafikia unahitaji kuingia kwenye neno. Kuna maisha ambayo unaweza ukasikia ukajihisi, nani anajua na shida gani, mimi mradi nakula naishi basi inanitosha. Sio hivyo. Kwenye mpango wa Mungu, Kristo akaja, hakukuja kwa ajili akupe tu kula peke yake. Kuna makubwa mle ndani Mungu anataka uyafikie, uende mpaka kwenye viwango cha mambo zaidi ya yale unayowaza, unayoyafikiria ni ya muhimu, uende kwenye viwango. Na ndio maana Waefeso 3 anasema kwamba Mungu anaweza akafanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo. Twende huko, kuna mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naona kanisa limepoteza ile picha ya kutamani kwenda kule Yesu alipotaka tufike. Watu wamechoka. Alafu watu kama mioyo ya kutamani kujifunza imevunjikana. Sijui ni kwa sababu ya siku za mwisho, sijui kama ilikuwa tangu zamani. Inawezekana tangu zamani, maana kuna mahali Yesu alishasema ninyi mnanitafuta kwa sababu mmekula mikate. Sijui labda kwa ajili hiyo. Au kuna mahali pengine alisema, bwana mmoja akamwambia, Bwana tafadhali mtoto wangu yuko karibu ya kufa, naomba uje asijakufa mwanao. Yesu akamwambia, hivi ninyi msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule bwana akamwambia, tafadhali mwanangu asijakufa tafadhali. Yesu akamwambia, nenda zako, mwanao yu hai. Inawezekana kuna watu bado hatuhitaji kusikia, lakini Yesu anatafuta wanaotaka kusikia, maana hazina hiyo ni kubwa isiyoisha. Mimi kuna wakati hata sasa hivi pastor amenichukua kwenye gari langu pale, kipande kidogo tu cha dakika moja nimebaki kwenye gari, nikapata kitu kikubwa sana kikanijia cha kiroho. Roho akaniambia chukua maandiko, nikaingia kwenye maandiko haraka haraka, akanipeleka mahali nikaona sije nikapoteza hiki kitu kikubwa, nikaanza kukiandika haraka ili nirudi nikiangalia vizuri. Na wakati huo ninapokipata ninasikia kama nimenyanyuliwa mahali fulani ambapo patanipeleka mbali sana. Ni safari nitakayopita, wengine watakwama, mimi nitapita. Kwa hiyo ninapoona kitu kama kile, roho yangu inafurahia mno, kwa sababu najua, oh, kama ni 2020 hakuna mahali nitakwama. Kama kuna mpango mahali fulani ulishatengenezwa wa adui mbele ya safari, labda kwa mfano kuna mambo ambayo yametengenezwa mabaya. Sasa hichi nilichokipata, kile ninachokipata ndicho kinachonivusha, sio kile ninachoomba Mungu anipe ndicho kitakachonivusha. Hapana, ni kile ambacho nikipata kwenye neno. Haleluya.
Amen.
Sijui kama naeleweka hivi. Natamani utamani neno.
Amina.
Njaa iwepo kubwa, yani uwe na ile hamu. Yaani hata usiku, unajua kuna watu wanamshwa usiku. Wanamshwa, alafu anahisi mbona mimi nakosa usingizi? Kwa jina la Yesu. Unajigeuza usingizi unakataa. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zilizo kwenye nyumba hii ziniachie. Nataka kulala kama mtoto mdogo. Kumbe Roho anataka kukutoa kwenye usingizi, akupe mahali ujifunze. Lakini wewe unahangaika unafikiri kwamba ni usingizi bora, kumbe wakati huo Roho anataka kukufundisha. Mwambie mwenzako, ukiona unaamshwa usiku, sio kukemea, anza kuchukua maandiko uanze kusoma. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Mimi kitandani pale ninapolala, hata ukienda kwenye room, napoteremka kwenye gari, ina Biblia tatu. Tatu. Na hii pad yangu ina Biblia 6 humu ndani. Na ndio maana tunatumia, si kwa sababu tunapenda kuwa na starehe na vitu kama hivyo.
Lakini kwa sababu naweza kuzipata Biblia zote zenye tafsiri mbalimbali. Amen. Zenye kuboresha lugha ili niweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta mtu anasema acha ninunue hii kwa sababu anapata tafsiri ya andiko kutoka katika lugha hii, kutoka katika lugha hii. Kama anapenda Kigiriki, anapenda Kiyunani, sijui Kiyunani, Kiebrania, Kiingereza, Kiswahili, ninazo hapa. Lakini bado haitoshi, nina Biblia pale kwenye gari niliwahi kuinunua, ambayo kwa pesa ya Tanzania, Biblia ya vitabu ya kitabu tu nimewahi kununua kwa shilingi milioni 1. Biblia tu. Nachotafuta ni nini? Kesho usinione nimekwama, hiyo tu. Kesho usinidharau. Haleluya. Yaani hiyo nia yangu, kesho usinikute hospitalini nimelazwa. Hiyo ndio nia yangu. Kesho usinikute natembea kwa miguu, sina uwezo wa kununua gari. Nimekataa hiyo. Sasa nitapataje hivyo vitu? Lazima niende kwenye nini? Kwenye siri. Roho amekuja ili anifundishe. Sasa nisipomtumia ninabaki kukariri maandiko. Imeandikwa kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumeponywa, bado mfupa na maumivu yako pale pale. Haihitaji kukariri, inahitaji kufundishwa. Hosea 4:6 anasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani hakuna kitu kinachotutesa sisi. Hata saa nyingine tunalalamikaga nguvu za giza ni kwa sababu hatujamwamini Yesu. Sasa umeshamwamini Yesu, bado unateswa na nguvu za giza. Itakuwa ni ajabu. Hizi zitafuatana na wale waaminio. Kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Waaminio wataweka mkono, sio waaminio watawekewa. Halo? Sijui maandiko yanaposema hivi. Siku hizi waaminio ndio wanatafuta nini? Kuwekewa mikono. Yaani tuko vice versa, tuko kwenye neno, tuko kwenye mahangaiko sasa. Haijasema mitume watawekea watu mikono. Basi injili hubirini kwa kila kiumbe. Waaminio na kubatizwa wataokoka, na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Haijalishi umezaliwa upya jana, ukiweka mkono juu ya mgonjwa lazima apone. Amen. Lakini leo umeokoka miaka yote, wewe ndio unatafuta maombi uwekewe mikono. Amekuja Frank, no. Amekuja Absalom, yaani tuko tofauti na maandiko. Inamuumiza Roho Mtakatifu, inamuumiza kuona hawa watu hawataki neno, wanahitaji kuombewa, na wakati wao ndio wa kuwaombea wasioamini, wao ndio wa kuwaponya wasioamini. Sasa walio wagonjwa ndio walioamini. Inasikitisha. Hivi nikwambie hivi, tuulizane swali kibinadamu. Amen. Unayo pesa nyingi na umezaa watoto wa kiume na wa kike, unawapeleka shule private international school, alafu anakuja na zero, utaonaje? Na kila mtoto unalipia milioni hizi, afadhali hiyo milioni 2. Kule Arusha kuna shule inalipiwa milioni 17 kwa mwaka, milioni 17. Sasa peleka mtoto pale, mtihani zero. Alafu kuna mtoto wa mfanyakazi wako anakata majani, anasoma shule ya kata A, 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 A. Sasa tuongee ukweli, nani mtu mwenye raha? Eh? Unafurahi kuhusu mtoto wako akipata zero? Mimi nimekupeleka shule the best school, hamna nyingine kama hii, unakuja na zero plus. Huyu mjakazi anakata majani nje, anapeleka mtoto wake shule ya kata, anafaulu, anaenda form 6, wakwako anakuja form 4 zero. Ndio hivyo Wakristo tumegeuka mbele za Mungu. Inakuja kwenye wakati watu wa Mungu badala kuja na A plus, tunakuja na zero plus mbele za Baba. Wagonjwa ni sisi, masikini ni sisi, wenye shida ni sisi, mapepo yanatupita ni sisi, wachawi wanatuonia ni sisi, tusiofanikiwa ni sisi.
Sasa baba, naona nimepeleka elimu yote, the best school ya Holy Spirit, nikawapa mwalimu Roho Mtakatifu, hawasikii. Wale walio wapagani wanaenda kwenye maeneo ya kipagani, lakini wakirudi darasani hivi, kwani mnafikiri Mungu ataenjoy? Muulize mwenzako, unatafuta mkono wa nani kusaidia? Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Unaipenda kabisa mtoto wako afaulu, hebu nyanyua mkono juu. Afanye vizuri kuliko. Yaani akimaliza bado shule mambo ni safi, mambo. Unajua kuna kumaliza shule. Sio kila wakati tutakuwa shuleni. Mtumishi wa Mungu, umemaliza shule mwaka gani? 1990s. Ulimaliza shule. Sasa hivi unakula matokeo ya shule. Yes. Na hao watu wanatakiwa wafundishwe neno. Neno lijae ndani yao kwa wingi. Waanze kuishi na matokeo ya lile neno waliojifunza. Amen. Sema amen amen. Sema amen amen. Mimi naliheshimu eneo la kujifunza kuliko eneo lingine, kuliko eneo lolote. Naliheshimu eneo la kujifunza kwa sababu wako watu hapa ambao wamesoma na ile elimu waliosoma ndio imewapa kazi. Si ni kweli? Ndivyo ilivyo. Amen. Na sasa kuna elimu nyingine ambayo Mungu ametupa hapa. Amen. Ambayo milango ya kuzimu haitaweza kutushinda. Sasa hiyo elimu watu hawapendi kuifuata. Hawapendi kujifunza. Hawapendi kukaa pale wasikilize neno. Wanataka kuchukulia mambo ya Mungu. Mungu ana upendo bwana. Ndio maana utakuta Mkristo anaweza kaomba mambo mengi, lakini kujibiwa inakuwa kazi kwake. Na anafunga. Mimi na ndugu zangu marafiki wanajua kupiga prayer ya fasting mpaka siku 40. Jamaa anakuambia tumepiga 40 kazi. Matokeo hakuna. Kama kabisa. Mimi naambia nikipiga tatu tu naweza kanua milima. Nyie mnapigaje 40? Bado panya nyumbani wanafukuzana kwenye kabati. Yaani 40. 40 haswa. Ee Mungu. Naambia kitu kweli, mimi nikifunga siku tatu huwezi kunisalimia. Pale nikamwambia kama Mungu sitakagi shida. Mimi nataka niongee na watu, nataka nikae na watu, nataka niongee, niwe rafiki. Sasa ukinipa hii hali inanifanya mimi siwezi kukaa na watu, wananiogopa. Nipe hali ya kuwa normal, kufundisha watu na nitosha. Nikifunga wiki hata mke wangu anahama kitanda. Maana anaona nyumba imeingiliwa na kila malaika. Ambia baba, mbona nyumba iko hivi? Naambia unaionaje? Inageuka. Nishawahi kufunga kipindi fulani. Wachawi wakaja nyumbani kwangu asubuhi kuniambia, wewe ni nani? Nikamwambia una shida gani? Siku mbili tu tena sikufika hata tatu. Na nilikuwa nakunywa maji kweli. Wala sio kama naacha chakula. Chakula naacha lakini nakunywa. Akaja mwanamke mmoja anaitwa Mama Ume, mke wa mganga, akasema, unajua mchungaji, tukija hapa nyumbani kwako kwa ajili ya uchawi, tunakuta hii nyumba haipo, unaendaga nayo wapi? Sasa mpaka nyumba inaondoka. Wewe unafunga 40 na nguo ya ndani inachukuliwa. Kinachookoa sio maombi, ni yale maarifa. Sema amen amen. Knowledge, ndugu zangu, ndio kinachotusaidia. Watu wa dunia wanasema knowledge is power. Amen. Yaani ukiwa na elimu ya kiroho, maombi yako yatakuwa ni shukrani. Nikupe mfano, sijui kama muda wangu umeisha. Muda umeenda.
Samahani, nimewachukulia muda. Kumbe nimeshafika 12:30. Eh? Haleluya. Sema amina amina. Ukiweza kuchukua maandiko ya vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale si kwamba limeondolewa, limeambiwa liko karibu ya kutoweka. Yeye alijaondolewa, lakini Biblia inasema liko karibu ya kufanya nini? Ili kwamba lisitolewe kabisa, tuliangalie, tujifunze yaliyowapata Wayahudi wakakosea, tusije tukakosea kama wao. Sawa sawa. Kwa hiyo mambo haya yaliwapata wao kwa mfano, ili kutufundisha sisi katika kizazi hiki. Kwa hiyo tunagundua kule kulikuwa na tatizo hili na hili, nisije nikalirudia tatizo lao. Amen. Na mimi nikapotea. Agano Jipya sio agano la mimi kukosa kuelewa, limerahisishwa. Agano la Kale lilikuwa limerahisishwa, maana Roho Mtakatifu alikuwa jamaa. Amen. Agano Jipya limerahisishwa kweli, sijui hata nisemeje nikisemaga limerahisishwa. Naliona limefanywa jepesi sana, ili mtu akiingia kwenye hilo agano aweze kuenjoy maisha, aweze kumfurahia Mwokozi alipokuja katika mwili. Si kwenda mbinguni tu jamani, mbinguni yaani mbinguni kwa asilia mimi ni wa mbinguni. Hiyo shetani anajua. Maana jina langu limeshaandikwa wapi? Na kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu alishanijua, alishaniokoa. Sasa hii kuja kuokoka huko ni kwenda kutekeleza lile agizo lililokuwa tangu msingi ya dunia. Kwa hiyo mimi ni wa mbinguni. Biblia inasema ninyi asili yenu ni ya mbinguni. Amen. Lakini kuna mwingine anaposikia hivyo haelewi, anasema mbinguni nafikiri rahisi kuingia. Wewe ni kujikana. Sasa najikana wapi? Kwani mimi nilikuwa ni Musa? Musa ndiye alijikana kule jangwani na hakuingia. Musa hakuingia, mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nimerahisishiwa. Njia iliyonirahisishia inaitwa imani. Ndugu zangu, ni rahisi. Yaani ukikosa kujua imani. Jana nilisoma andiko fulani mkutano wa nje hapo wa jioni, Waibrania 11:6. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Simple as that. Usipofundishwa na Roho Mtakatifu inamaanisha hivi. Amen. Pasipo kumwamini Yesu huwezi kupendeza Mungu. So simple. Maana kila mmoja anasema naamini, na mimi naamini. Mwingine anayekuambia naamini, yeye ni Muislamu. Mimi naamini, yeye ni Buddha. Yeye naamini, yeye ni Muhindu. Sasa kwani Mungu? Si kila mtu anamwamini Mungu. Na maandiko yanasema hata shetani naye anamwamini na anatetemeka. Kwa hiyo sasa yeye anapendeza Mungu? Hapana. Kwa hiyo unapoiona ile neno imani, unaweka bracket, unaandika Jesus. Usipoingia kwenye ufahamu tu mdogo utakosea. Amen. Maana kila mtu amwendeaye Mungu, lile neno amwendeaye Mungu na mwendeaye, mimi ndimi njia. Mtu hawezi kufika kwa Baba pasipo mimi. Kwa hiyo unajua sasa nitamwendeaje? Lazima Yesu aje. Na utamwendeaje kwa njia ya Yesu? Yesu ndiye aliyekuwa kuhani mkuu. Nakupa kitu kidogo. Amen. Yaani mambo ni rahisi. Ndio ukikosa kufundishwa au ukikosa ufahamu unaangamia. Unakujua. Unajua makuhani wa zamani walikuwa wanaenda tena mara moja kwa mwaka na tena pasipo damu. Mambo yanaweza kagoma kule. Kwa hilo kuhani akarudi huku, njaa ikatutesa. Sasa Kristo yeye hakwenda kwenye hekalu la Mungu lililotengenezwa na wanadamu. Ameingia mbinguni moja kwa moja. Si unaona hiyo picha? Kwa hiyo ni kuhani mkuu aliyejitangulia kwa Baba kwenye uwepo wake. Sasa hii yuko mkono wa kuume. Hebu niambie, mpaka hapo sijamwendea Mungu bado? Au nikwambie, alipomfufua Kristo kutoka kwa wafu, akamketisha juu sana katika ulimwengu wa roho, Juu kupita kila kiti cha enzi na nguvu na usultani na mamlaka. Imeandikwa hivyo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Sura ya pili inasema tukafufuliwa pamoja naye. Amen. Alipomfufua sura ya kwanza akampandisha juu kuliko mbingu zote na mamlaka na enzi na sultani na kila jina litajalo. Sura ya pili tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye. Huoni kwamba tayari kila mwendeaye Mungu tayari nimeshambulia na yani nimeshapata kwa njia ya Yesu? Maana namwangalia mwanaye tayari yuko kule juu kwa kupigwa kwake tumepona. Sasa wewe mbona unajiangalia mgonjwa? Tatizo ni kwamba unajiona wewe umuoni Kristo, unajiangalia, uliangalia neno. Sasa kishafika hapo, shetani anawachezea vice versa. Tisa anaigeuza inakuwa sita, mnagombana. Halo, hebu mwambie mwenzako nimebarikiwa na Yesu na hakuna wa kunilaani. Chukua hiyo tu, hakuna. Okay, nitakuwa naongea maneno ambayo labda sio kila mtu anayeongea. Amen. Maana najua asilimia kubwa ya sisi wahubiri lazima tukuonyeshe shida. Sio rahisi kuingia mbinguni. Usifanye mchezo. Hata mimi nimeteseka. Mhubiri anakuambia umeteseka. Kwani wewe ndio Yesu umeteseka? Yesu ndio ameteseka ili mimi niingie kiulaini. Haya, tusimame tumshukuru.